Ya ama hakika ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri. Bwana, nikukumbushe tu mdau wa soka, kama bado huja subscribe chaneli yetu, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo takazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini, na mimi nitakuja kusoma maoni yako na kushare mawili matatu na wewe katika suala zima la kimichezo. Bwana, Wydad Casablanca wamefanikiwa kuvunja benki yao na kuhakikisha wanamchukua nyota wa klabu ya soka Yanga, kiungo mshambuliaji Steven Aziz Ki, ambapo inaelezwa kuwa tayari makubaliano ya pande zote mbili yameweza kufanyika na nyota huyo tayari ameshajiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Bwana, taarifa zinaeleza kuwa uongozi wa klabu ya soka Yanga umethibitisha kwamba kiungo mshambuliaji wao Steven Aziz Ki amejiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca baada ya klabu hiyo kumalizana na Yanga kwa dau ambalo halijawekwa wazi. Tayari wameshatengeneza video za kumwaga nyota huyo, na wiki hii ya kuanzia Jumatatu wataachia video hizo, ambapo pia Aziz Ki atasafiri kwenda Morocco kwa ajili ya kumaliza taratibu zote za kujiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Bwana, Wydad Casablanca wanajiandaa kwa ile michuano mikubwa ya FIFA Club World Cup, ambapo mechi ya kwanza watakipiga dhidi ya Manchester City kutoka pale England. Bwana, ni michuano mikubwa na michuano ambayo Wydad Casablanca wanahitaji kuandika historia katika michuano hii mikubwa ya kombe la dunia la vilabu, ambapo wamehakikisha wanaboresha kikosi chao kwa kufanya sajili zenye maana, mfano sajili ya Aziz Ki. Steven Aziz Ki ni mchezaji mwenye kiwango bora kabisa ambacho amekionyesha katika klabu ya soka Yanga katika NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa barani Afrika.